Jambo la nne, kusudi la nne la somo hili ni kumsaidia Mkristo aelewe ya kwamba sote tumeitwa na Mungu mmoja, Bwana mmoja, Roho mmoja, imani moja, tumaini moja, lakini kila mmoja yuko kivyake. Kanisa tukafikia hatua ya kujua utofauti wa wito, hata kugawanyika hakutakuwepo tena. Na nitakuonyesha kwenye Biblia. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Kama mimi ni kiongozi, nitawaongoza jinsi ambavyo kufatana na neema ambayo Mungu ameiweka ndani yangu tu. Na wakati wangu ukiisha, atakaye kuja mkatamani awe kama mimi, mtakuwa mumekosa. Tena mtatenda dhambi ambayo hata mbinguni hamtaingia. Ndio maana Mungu hapendi kurudi, sababu atakuta wengi hawataingia mbinguni, sababu ya kufananisha watu. Hiyo fingerprint unayo mwenyewe dunia nzima, kati ya watu ambao tuko bilioni 7.7 kama point 6, lakini peke yako kaweka hapo, ni dunia nzima inajua huyu ni wewe popote upitapo. Sisi tunaosafiri kafika kwenye immigration popote, wanakwambia simama, haya weka tu, ndio inaonekana passport ya Kapaya, ndio wanakupa visa, pita. Hata mtu mwingine aje na passport yako ikafika hapa anakamatwa. Bwana asifiwe sana. Anakamatwa kirahisi. Sio tena kama siku za zamani ambao Waafrika wote tulikuwa tunasafiri na passport ya ndugu tu, wazungu wakawa wanajua kututofautisha. Kama walio wengi wanakuwa nahisi wa China wanafanana, hawafanani kwa chochote au kwa lolote. Ukaishi nao hawafanani kabisa. Sababu nawaona mara moja kwa baada ya miaka 5. Ndio unahisi jinsi ambao wapya wanatuona sisi Waafrika wote tunafanana. Sasa wakisha kaa na sisi wanajua hatufanani. Bwana tusaidie sana. Wa Korea, wa China, wa Japani hawafanani kwa chochote au kwa lolote. Nimefanya nao kazi ya watu, kumbe hawafanani kabisa. Wako tofauti. Ila sasa wakati ukuona waona mara moja baada ya miaka 5 nahisi ndio yule yule uliyemuona. Sasa ndio wakaja sayansi ikaja kasema tutafute kitu ambacho kitawafananisha watu, ni fingerprint. Basi bonyeza hapa hapa, we ni mweusi kweli, sawa, haya weka hapa, chui, haisomi. Haya kaa pembeni. Umechukua passport ya mwingine. Bwana tusaidie sana. Sasa hivyo hivyo katika utumishi, tunaweza kuwa hapa kanisani, hapa tunamweka mchungaji, hapa mchungaji, hapa mchungaji, hapa mchungaji, hapa mchungaji, hapa wote wana huduma ya uchungaji, lakini kila mmoja atakapokuwa anasimama hapa kufundisha atakuwa tofauti na hawa wengine. Sasa ukapenda wote tufanane, basi Mungu amefilisika. Ndio maana Mungu ni Mungu wa tofauti. Bwana asifiwe sana. Mungu ni Mungu wa nini? Wa tofauti. Na anapoita watumishi wake anawaita tofauti tofauti. Anapopeleka mkono wake kwenye podo anachukua mshale, ule mshale utafanya kazi tofauti na iliyofanya mshale uliotangulia. Ndio maana hata wawindaji anaweza akakamata mshale, hata wa vita ya zamani hapa mababu zetu waliokuwa wanapigana mishale na mkuki, anaweza akapiga mshale na mpata adui kwenye shavu, anapiga nyingine ampata kwenye kiguno, mwingine kwenye tumbo, mwingine kwenye mguu, lakini ni yule yule, na kila mshale unampata adui kufatana na jinsi alivyopiga, alivyo target. Bwana tusaidie sana. Na hata sisi ambao tumezaa watoto mtanielewa. Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, kila mmoja na historia yake. Lakini walikaa tumbo hii, DNA hii. Wa kwanza unaweza kuona kalizaliwa pale, sababu watoto wa kwanza tutaangalia kwenye Biblia ni kama nuru fulani hivi, macho yuko tu. Ndio maana watoto wa kwanza Wanakuwaka na shida sana, watoto wa kwanza na wa mwisho. Wa kwanza unaona akalia, baba na mama wameshaamka. Mko mnashtuka shtuka tu kama mna makenge makenge hivi. Kisha na yeye anakuwa tu pale. Haya, akafikisha yake miezi 3 akakaa, miezi 6 akatambaa, mwezi wa 8 akaanza simama dede, anadondoka. Wataalamu wanasema mtoto toka anaanza kukaa mpaka atakuja kutembea, anajua kutembea, anaanguka zaidi ya mara 2000. Zaidi ya mara 2000, lakini hakati tamaa. Anapenda akufate tu sokoni. Sasa kuanguka haitamsababisha akate tamaa, analia, anaumwa siku 2, anasimama tena dede, anaarisha mpaka atakufata sokoni. Target yake ni akufate sokoni. Si unamwachaga yeye, unampepea. Ah, sawa, atakufata siku moja. Kwa hiyo ukapenda unazaa wa pili, unapenda na yeye miezi 3 akae, miezi 6 atambae, 8 aanze kutembea, utakuwa umemkosea mtoto, wewe hujamtendea haki. Kuna mdogo wangu ana katoto kake ka kwanza, kalikuwa kama kamdori. Mtoto miezi 7 anatembea. Kwa hiyo akavaa tule tungongo twa kitoto, ukakashika mkono kama kamdori, mpaka watu wako wanaangalia huyu ni mtu au, mpaka unaona wanakuja baby, anacheka, kumbe ni mtu kama kamdori. Lakini alipomzaa wa pili alitembea mwaka na miezi 8, mpaka akapelekwa kwenye maombezi, manabii wakaanza kutabiri, oh, ulipokuwa na mimba ulikanyaga kitu fulani, oh, kuna mtu alikuja alipandika kitu. Maombi na maokana kaka pale ni kulia tu. Mwaka na miezi 8 njoo kanadondoka, atakuwa mlemavu. Lakini kalipotembea katembezi kuliko aka kaliotembea na miezi 8. Akakai nyumbani, akazaa watatu. Watatu wamesema na miezi 9 anajua kuita baba, mama, naomba maji. Ai! Unasema tumbo moja hiyo. Sasa vivyo hivyo Mungu anapotuita katika utumishi, anamuita kila mmoja. Bwana asifiwe sana. Usifananishe, utakuwa hujajitendea haki mwenyewe. Unaweza ukapishana na baraka sababu ya kufananisha. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana hata Nuhu alijenga safina na Mungu akamwambia ingiza wanyama wale ambao ni wasafi pea 7 7 na wasio safi pea 2 2. Unaniamini kabisa ya kwamba dubu ana mbio kuliko wanyama wote, si ndivyo? Aliingia kwenye safina. Unaamini kabisa ya kwamba kobe anatembea polepole, lakini na yeye aliingia, hata konokono na yeye aliingia, na siku ilikuwa tu 7. Siku 7 waingie. Wale ambao hawakuingia ndio watu waonage tena. Kwa hiyo kila mmoja ana mwendo wake, lakini wote tutaingia kwenye safina. Kama ulikuwa na mtu ambaye alikuwa anakupeleka kwa spidi ya dubu, kisha unampata naye kupeleka kwa spidi ya kobe, tembea kwanza na hiyo spidi yake. Yeye ndio anaweza akakufikisha kwenye hatima yako. Bwana tusaidie sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hilo ndilo kusudi la hili somo.